Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kijana wangu, na nitakuwa sijawa na kosa nikasema shekhe wangu, kwa niaba ya Aluljamaa wa masjidi hii tunasema Allah akuhifadhini, Allah azidishe vijana wengi mfano wenu, kwa khutba hii nzuri ambayo mimi niseme khutba min alqalbi ila alqulubi,
Ameumwa huyo Muislamu mwaka wa 6 tunazungumza, hatimaye mwaka wa 8 wamekuja watu wamefanya ruqyatu shar'iyya, lakini Mwenyezi Mungu hajaweka saini yeye kupata shifa. Anatazama wapi niende, dhamira zinampelekea labda akenda katika chumba cha maombi akaombewa kwa jina la Yesu, ugonjwa wake utapotea na atapata shifa. Anaritadi huyo kutoka katika dini yake Allah.
imetoka moyoni na imeingia ndani ya nyoyo za wasikilizaji. Inshallah Mwenyezi Mungu atulee kwa hayo. Nasaha fupi niseme, munayo changamoto moja, na ni kubwa sio ndogo. Zama zile nyuma kule wazee wetu kama ndio wastami msikitini, wanapoona hivyo wao wanajifunza kuchunga kijana wetu asitelezi, wanaziwia ukuta wa yale ya yeye kuteleza. Wale wazee wanajipanga hivyo. Changamoto ambayo mnayo leo sio wale wazee, Mwenyezi Mungu warehemu kule waliko. Changamoto ya leo wanafuatilia watu sasa zala, wao hawajifunzi kuziwia, wao wanafuata Zoom zinakufuateni zala. Akiteleza ndio tayari dunia inasimama. Unaona wale vijana wameparamia mambo bado wadogo, sasa unasikia tizama, wanarusha watu. Wakati busara ilikuwa ni pale kijana yuko kwenye msimamo, wajifunze kufanya nini? Kumsaidia kuziwia kule kuteleza kusitokee, ili asafiri salama. Inshallah Mwenyezi Mungu akuleeni, Mwenyezi Mungu kwa kweli akushindikizeni, aziwie vizingiti mbalimbali inshallah, muweze kuchukua nafasi hizi za manabir katika kuelimisha umma. Hakuna kazi nzuri kama hiyo, amesema Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mambo ya riziki mnayajua mengi, Mwenyezi Mungu amefahamisha akasema, wafi samai rizqukum wama tuadun, mbinguni ndiyo kuna riziki zenu na yote mmeahidiwa yako kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kikubwa ni sie kuwa wafanyakazi wazuri. Bosi wetu Mwenyezi Mungu akaziona kazi zetu nzuri, atafanya nini? Atachukua dhamana ya maisha yetu insha Allahu Taala. Allah kubarikini, Allah aweke khutba hii katika mzani wa mema yenu insha Allah. Barakallahu fikum. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Al-Huda, mwongozo wa jamii.